Ali, hongera sana kwa siku hii muhimu kweli kweli, miaka 20 si mchezo.
Asante kweli.
Unajisikiaje kufika siku kama hii leo?
Najisikia vizuri na salama.
Na healthy na mwenye afya?
Alhamdulillah, yes.
Ni jambo la kushukuru sana. Sasa tumeona hapa wakati unaongea kuhusiana na radio watu walikuwa wanajiuliza connection iko wapi, lakini tumepata kujua kwamba Crown FM, kituo kipya cha radio na mmiliki akiwa ni wewe mwenyewe Alikiba, ni furaha kwa watu wengi sana. Unaongeza media, pengine tapitisha barua kazi pale niweze kutaniajiri sijui.
Karibu, karibu.
Sawa, Ali, kwa nini jina Crown?
Okay. Kwa uhalisia asili ya Crown ni uthamani. Ni kitu ambacho kiko ufalmeni. Kitu chenye thamani na chenye kutukuzwa na kutunzwa, chenye kumpa mtu value kwa lugha ya Kiingereza. Kwa nini Crown? Crown ni kwa kulenga jinsi gani watu wanaotafuta maisha, wenye kujipambania, wapambanaji wanaita, wenye makampuni ambayo yanafanya biashara nyingi, inauza bidhaa tofauti tofauti. Kuna wale wanaojitafuta, wanaotaka kutafuta suluhisho ya kutoboa, wanaotaka majibu ya maswali yao. Crown ipo kwa ajili ya kutekeleza hayo yote, kwa sababu Crown hapa ni nyumbani. Crown ni sehemu ya kuikimbilia na sio pa kukimbia, kwa sababu ya kasi ya ubunifu na utendaji wa kazi zao na kuongezea thamani kampuni zao, kazi zao, mambo yao, kwa sababu ni ya kila mtu. So Crown nimei-create ili iweze kuleta solution ya maswali yao.
Nimesikia mara nyingi kusema hapa nyumbani, ndio inaenda kuwa msemo wa kauli mbiu ya station.
Ikiwa hivyo pia ni sawa, lakini tutakachokuwa tunakifanya automatically utajihisi kama Crown ni nyumbani. Japokuwa changamoto ziko nyingi na kuna wengine itafikia hatua wanaweza wakahisi kama ikawapitikia ka upepo kwamba hawatohisi kama nyumbani. Hata kama ikikutokea hujahisi nyumbani, basi utakuwa jirani mwema. Umenielewa?
Yeah.
Lakini nawahakikishia sehemu ya kupakimbilia ni Crown na sio sehemu ya kuikimbia, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Yes.
Makofi kwa nguvu tafadhali. Sasa Ali, ungeweza kufanya biashara nyingi nyingine, kwa mfano real estate, ukafungua maduka, ukafanya usafiri. Kwa nini media, chombo cha habari, ndio imekuwa mwelekeo wa biashara yako?
Kwa nini media? Hapa kuna story ndefu kidogo, itahitaji concentration. Mlichokiona katika video ya mwanzo kinaweza kikawa kika reveal kabisa why media, lakini vile vile kwa kuongezea, nguvu ya media ni kubwa sana, haielezeki. Nguvu ya media, nguvu yake, umuhimu wake na jinsi ya utendaji wake wa kazi ni vitu ambavyo havielezeki kwa kweli. Tusingeweza kuiona dunia na kuijua kama media isingekuwepo. Lakini vile vile Alikiba ningekuwepo wapi kama kusingekuwepo na media? Isingefahamika Alikiba, asingefahamika Barnaba, asingefahamika AY, Joe Makini, eh? Lakini kwa mfano huo huo, sio tu wasanii, usingemjua wapi wewe Nape na huyo ungemjulia wapi kama hujamuona huyu ndo Nape tunamsikia? Na unamsikiaje Nape kama una media? Mzee Kikwete ungemuonaje sura yake na pozi zake akiwa anazungumza?
Ungemjuaje kama huyu ndo Mzee Kikwete kama kusingekuwa na media? Je, ningefika mimi hapa nilipofika kama kusingekuwa na media? Ungejuaje kama nina kipaji, na uwezo fulani na sauti kama kusingekuwa na media? Kwa hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilifikiria, nikasema lazima nifanye media kwa sababu ya changamoto ambazo nilizopitia na kuona umuhimu wake. Kwa mfano nitakuhadithia story. Mimi wakati najitafuta katika mziki na nikafanikiwa kutoka kimziki, nyimbo yangu ambayo ilionifanya mimi nikatambulika Tanzania nzima, East Africa na Afrika nzima na mpaka duniani wakaniona, ilikuwa ni Cinderella. Wakati imetoka Cinderella niliweza kupata show. Naomba unisikize vizuri Mzee Kikwete, unapendaga story kama hizi. Wakati nimetoa mziki wa Cinderella, mimi bwana nilipata show Arusha Babati, huko ndani ndani Babati. Sijui akasema ndani ndani Babati ni town sasa hivi. Umeelewa eh? Nilipopata show Babati, promotion ya zamani, nadhani kakangu Majee anajua na wasanii wakongwe kina Barnaba. Ilikuwa ni lazima upande katika gari ambayo ilikuwa wazi, watu wakuone kama uko area, kama umeingia mjini. Tunaitaga PA. So ni lazima upande juu ya ile gari, watu wakuone kama wewe ndo huyo unayekuja, sijui katika hapo katika ukumbi ukatulia hela zetu. Cha kushangaza na kitu cha kustaajabisha kwelikweli, nafika pale watu wakawa wananipuuza bwana. Usicheke kaka Baraka. Nikawa napuuziwa mimi, naona hii sasa mimi nina ustaa gani kama watu wananipuuza hivi? Yaani nikawa naonekana tapeli. Baada ya pale nikaanza kusikia minong'ono, wanasema wewe acheni mambo yenu utapeli bwana. Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita. Wewe nani? Umeona bwana? Sasa hiyo kidogo ikanitia ulaki, nikia kabisa nikasema, hey, Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita vipi? Wakati mimi ndo Alikiba. Nakumbuka kwamba zamani tulikuwa tuna strategy ya uuzaji wa biashara yetu ya kaseti. Mziki, msanii hata kama ndo ametoka alikuwa hajulikani, nyimbo yake moja ikitusua tu ikafanikiwa, albamu hapo hapo ndo anauzia. Anatoa na nyimbo 14 anazichanganya, mtasikilizia huko huko. Kama alibahatisha ile moja mtaweza kujua huko huko, umeelewa? Lakini mimi niliweza kutusua mpaka nyimbo ya 4 ndo nikatoka kimziki. Lakini watu walikuwa hawanijui Alikiba ni nani, lakini wananisikia. Hiyo ndio changamoto nilokutana nayo. Wakaniambia Alikiba alikuwa hapa wiki mbili zilizopita, we nani? Hebu acheni utapeli bwana. Sawa, si tukaendelea kujipromote hivyo kwa sababu hatuwezi kuondoka na tushaingia, watu washatoa hela zao na nini, ni maki sisi tulikuwa tunalipwa na tunapelekwa sehemu. Tukafika sehemu ambayo ina duka la kaseti hizi. Kwa hiyo kipindi hicho na kwenda kufanya show Babati, album tayari nilikuwa nimeshatoa. Akaja mtu mmoja ameshika kanda ambayo ina cover na picha yangu. Akaja akasema bwana Alikiba alikuwa hapa wiki iliyopita. Na tulienda kwenye show yake tu, na watu walijaa sana. Watu walijaa kwenda kusikiza Cinderella. Lakini alioenda pale sio mimi. Sasa mimi ndo nimekwenda baada ya wiki mbili. Yule bwana ndo akaanza kunitetea, bwana ndio huyu, anafanana naye katika hii cover, ndio huyu. Wale waliokuja last time walikuwa matapeli. Tulitamani tuchukue tu kale kapicha tuweze sasa watu waniekee usoni, watu waone kwamba kweli huyu ndo Ali. Lakini haikuwezekana. Ila kwa story chache zilivyoenea, kwa sababu ile sehemu haikuwa kubwa sana, kwa hiyo stories zinaenea enea. Kwa hiyo waliokuwa wako interest walikuja usiku kufanya show. Lakini natamani niwaambie huyo alienda kufanya show ni nani? Huyo Alikiba feki wa kwanza. Da! Na alikuwa msanii mwenzangu.
Kama kuna mtu anaweza akagesi mimi nimefanana na msanii gani, aniambie tu, au watu wa Babati walichanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu ya burudani na sauti nzuri iliyotumika katika Cinderella. Hawakutaka kusubiri majibu yoyote, wakaona huyu ndo Alikiba. Ila msanii ambaye alikwenda kuperform na kujifanya yeye ndo Alikiba,
Mtaje, mtaje.
Ewe makabila mbea sana. Yaani umenigeukia kabisa, unataka kujua. Kwa namtaja kwa furaha yote na heshima, na namheshimu sana na nampenda. Alikuwa rafiki yangu, alikuwa saiba yangu. Baada ya kujua kwamba yeye ndo alienda akafanya show. Msanii mwenyewe Timbulo. Msanii mwenyewe alikuwa Timbulo, akachukuliwa akaenda akapiga show akala hela. Mimi nimeenda kuchezea za uso mwenye nyimbo, mwenye muziki wake. Nimeenda pale nikachezea za uso bwana Sky. So ile ni moja ya changamoto ambayo nilikutana nayo kwa kujua kwamba media ni powerful kweli kweli. Light ningekuwa nafahamika, na sababu ya mimi kupigwa za uso ni kwa sababu nilikuwa sijatoa video. Wangeniona kwenye video singekuwa na doubt. Kwa maana hiyo pia television ni kitu cha msingi sana.
Natamani nijue kama uliongea na Timbule at least akupe password kile alichokikusanya.
Kiukweli tulikuwa tufahamiane kwa kipindi hicho. Nilikuja kumjua baada ya kupewa picha kwamba tulipiga naye picha. Unajua kuna kawaida mafans wakitoka kufanya show wanataka upige nao picha. Basi watu wakaja na picha zile, nikamwambia basi nileteni hizo picha nimuone huyo Alikiba alowafanyia show na mkapiga naye picha. Kwa hiyo nikapewa ile picha, nikaondoka na picha moja ya Timbulo na fan alopiga naye picha. Tukarudi mpaka Dar. Lakini ni pia vile vile Timbulo haikuwa yeye mwenyewe peke yake kwenda akapiga show. Alikuwa na mtaalamu wa hizi shughuli, maana yake hata kakaangu Dully Sykes alishapachikiwa. Dully Sykes feki, wakaenda wakapiga show, na hizi shughuli zote alikuwa anafanya Lichiwani. Uongo kama je? Lichiwani ndio ilikuwa mipango yake mikubwa, yanamtafuta mtu ambaye hajatoa video amefanana na nani, anambeba. Twende Newala, sijui twende sehemu gani, wanaenda wanapiga hela. Yaani usipotoa video tu imekula kwako. Ndio maana kulikuwa na umuhimu mkubwa sana sisi kutangazika kupitia media, haswa ya TV na radio. Kwa hiyo katika swali lako Sky, hiyo story niliyopitia ni changamoto, lakini vile vile ni beautiful story ambayo imenifundisha kitu, na ndoto ni kuweza na mimi kupenetrate kupitia hicho hicho. So imefikia wakati wa Tanzania wamenipokea, wamenisupport, nimekuwa nao kama familia. Wananijua uwezo wangu kupitia media. Unajua Alikiba anaimba, Alikiba sijui hajui kuimba, labda Alikiba anaweza kuimba nyimbo fulani, Alikiba hawezi kurap. Yaani wanajua mimi kitu gani naweza kufanya. Alikiba na muonekano huu, watu wamejua kwa muonekano wangu. Umeelewa? Kwa media power yake ni kubwa sana. Tusingejua nchi fulani watu wanauana huko. Umeelewa? Hatuwezi jua, hatuwezi kupata taarifa kama hakuna media. Tusingekuwa tunaburudika na kufurahi kwa kuangalia videos, kama kwenye DSTV unaangalia mpira au vipi? Kwa kina Baraka mnafanya kazi nzuri sana. Asanteni sana kwa kweli. So la msingi ningependa kuambia tu kwamba nimechagua moja kwa moja kuelekea kwenye media kwa sababu ni kitu powerful sana na kiheshimu. Bila media nisingekuwepo Alikiba leo.
So, maelezo mazuri sana kwa kweli. Sasa Ali, Crown FM, Crown Media, naamini ni radio, ni TV na digital media, vyote hivyo. Walengwa wake ni kina nani haswa?
Okay. Mwanzo nilikutolea mfano wa Barnaba. Si unanielewa?
Yeah.
Nikamtaja Iwai, mngemsikia wapi?
Lakini sikumtaja AY pia nikamtaja na kakangu Nape Nnauye, Mheshimiwa Kikwete. Lakini vile vile media inakuwezesha pia kuangalia mpira. It means kwamba hii media ni ya kila mtu, kila taasisi zilizo rasmi na zisizo rasmi, makampuni, wafanyabiashara, wana michezo, mpaka wanasiasa. So ni ya kila mtu. Malengo ni kuweza tu kutafuta suluhisho na kuweza kuwasogeza watu, kuongezea thamani na kuweza kuendeleza, lakini vile vile kukizingatia hadhira ya taifa, kulinda utamaduni wetu, umeelewa, na kuheshimu sheria zilizowekwa. Hilo ni kitu cha msingi. So la msingi ni kwamba media hii ya Crown ni ya kila mtu, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Kwa sababu hapa ni nyumbani.
Yeah.
Umeeleza sana sana kwa makofi hayo. Umeeleza vizuri sana jinsi ambavyo media ilivyo powerful jamii, kisiasa, kiuchumi na katika nyanja tofauti tofauti. Sasa watu watarajie nini kutoka kwenye media yako Bwana Ali?
Matarajio ni kama nilivyosema kwamba kwanza kabisa huduma ya kasi ya ubunifu, kuongezea thamani mtu, kampuni, taasisi, yoyote atakayejihusisha na sisi kibiashara, milango iko wazi. Akija DSTV, wakija GSM, wakija Young African, wakija Simba, wakija Azam, wakija wanasiasa, wakija wasanii, ndio nyumbani kabisa. Au vipi bwana? So lengo ni hilo. Tunapoelekea ni kwa sababu media ziko nyingi, lakini kuna utofauti gani unapatikana Crown? Tuongeza thamani ya chochote tunachokihitaji tukufanyie. Sisi tuko tayari. Lakini vile vile kama nilivyosema, tunazingatia kwa hadhira ya taifa. Lazima kitu cha msingi tulinde utamaduni wetu na sheria pia zifuatwe.
Ali, niseme kwamba nimepata bahati ya kufika studio na nikaziona studio. Nilitamani kwa sababu unajua sijatangaza radio muda mrefu. Kwa hiyo nikapata mzuka. Najua mtangazaji yote akiona studio kali kama Crown ilivyo lazima apate hamu. Very nice studio, digital cameras zimejaa mle, mic nyingi karibu 7 sijui, meza kubwa, space kubwa. Naambiwa kwamba soon inapatikana Zanzibar na wiki ijayo nadhani uongozi wako utatuambia, na tumeona frequency hapa, details zaidi za watu wataanza kuisikiliza lini. Hilo likoje? Pole.
It's all right. Thank you. Radio iko hewani mpaka sasa hivi. Tumezindua sasa hivi hapa na Mzee Kikwete, kakaangu Nape mgeni rasmi, na kakaangu hapo Chalamila, ndugu yangu pale Mheshimiwa Waziri, tumezindua hapa sasa hivi. Radio iko hewani hivi ninavyozungumza hivi sasa. Na inapatikana mwambao wote wa pwani. Kwa hiyo unaweza kupatikana Zanzibar, unaweza kupatikana Tanga kidogo, unaweza kupatikana kote huko pwani, kote pwani, kote huko media yote inapatikana, kwa sababu tumeanza hiyo, hatukutaka kuharakisha. Umeelewa? Tunataka kwanza tuanze na katika mwambao huo and then tutaanza kuexpand baada ya kumaliza mambo mengine yote. Ila hii miaka 20 ya Alikiba sio hichi tu. Jamani, miaka 20 hii ya Bwana Alikiba sio hichi tu tutakachokuwa tutawapa. Tutawapa vitu vingi sana. Hii leo nimewaleta nikafungua frequency kwanza, yajayo yanafurahisha mazuri sana kwa sababu hapa ni nyumbani. Crown imewaandalia vitu vingi sana. Hichi ndio kitu ambacho ningetaka kusema kwamba hii frequency 92.1 inapatikana mwambao wa pwani wote, wa Zanzibar, Tanga, Dar es Salaam, kote pwani, kote kunapatikana.